Wapendwa wasikizaji, watazamaji, ni siku nyingine, sabato ingine. Tunamshukuru Mungu ambaye ametuamsha na ameweza kutupatia nafasi hii tuweze kuja mbele yake. Ni neema yake wapendwa, na kwa hivyo kabla hatujaanza, hebu na tuombe. Baba, tunakushukuru kwa wema wako na neema yako kwetu. Umetuwezesha tumeweza kuona siku nyingine maishani mwetu. Jina lako litukuzwe. Tumekuja mbele yako Baba tukisubiri kujifunza kutoka kwako. Mungu wetu, tusamee, utuoshe mioyo yetu ili neno hili lipate nafasi ndani ya maisha yetu. Tuweze kujua wema wako na upendo wako. Tuishi kwao Mungu wetu ili mwishowe tuweze kupata uzima wa milele. Jina lako litukuzwe, na kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wapendwa, ni kipindi cha Kaya na Jamii ambayo kupitia kwayo Mungu ana nafasi ya kuweza kutufundisha katika jamii zetu. Kwa upendo wake anatumia njia zote kutufikia, kwa sababu pendo lake kuu linatamani, linataka kila mmoja wetu aweze kufikiria toba na aweze kuurithi uzima wa milele. Ndio sababu katika nyumba zetu, katika maboma zetu, mahali tunaishi, tunapohata lea watoto ambao Mungu ametupatia, Mungu anapenda tuwalee katika njia ambayo itamtukuza. Na hapo pia nasi pia tutaweza kupata amani, tutaweza kupata furaha katika wokovu ambao Mungu ametuwekea. Leo hii topic yetu ambayo tuko nayo inahusu watoto. Topic iliyopita mchungaji Nyongesa alikuwa anaongea kuhusu wamama, polygamy family, wacha tuseme hivyo. Na unapata hata kupitia kwa such polygamist families ndio unapata watoto wanapatikana wakiteseka ambao sio kupenda kwao. Na leo nataka tuangalie kuhusu watoto ambao tunaita watoto wa kambo, na wanalelewa na wamama wa kambo au wa baba wa kambo, step mother, step father, a step child. Hii topic tulikuwa nayo tukaona challenges facing step children in step families, ambapo nikianzia hapo nikusie kidogo ndio nikuje kwa topic ya leo ambayo ni what step parents need to remember about their step children. Ni vizuri tukumbuke hawa watoto ni changamoto gani ambazo tuliona ya kwamba wanapoishi katika step families, wanapolelewa na step parents, ni changamoto gani wanapitiamo. Ukiangalia tuliona ya kwamba watoto hawa wanapitia challenges kama ya discrimination, kupakuliwa, ambapo mtoto huyu hachukuliwi kama wengine ambao wamesaliwa hapo kwa wenyewe wa baba na mama au wa damu, wacha niseme hivyo, kwa sababu hapa tunaona ya kwamba mtoto ambaye ni step ni yule ambaye sio biological child, amelelewa na wazazi ambao sio biological parents. Sasa tukaona hiyo point ya kwanza ya kupakuliwa. Point ya pili tuliona ya kwamba kuna jealousy na deceit au deceit, wivu na kusingiziwa. Watoto kama hawa tuliona ya kwamba wanapitia katika masaibu kama hayo. Wivu inakuwa huenda mama ambaye anamlea si mama yake mzazi, na huenda mama yake mzazi alienda. Sasa mama huyu ambaye yuko hapa anamlea, sometimes inapatikana unaona hiyo wivu yenye ingekuwa kwa yule mama ambaye ni mama ya mtoto inakuja sasa kwa mtoto huyu. Na mambo kama hayo yakiwa, kama unaishi na mtoto mwenye nina wivu naye, kila ile lenye linatokea nitaanza kuona au kususpect ni huyu mtoto amefanya. Watoto hawa wanapitia katika mambo kama hayo, tuliona hivyo. Tukaona watoto hawa wanapitia katika hatred and bitterness and anger, kuchukiwa na kukombezwa wakati wote.
Mtoto unapoishi naye au mama anapoishi naye au baba aishi na mtoto ambaye sio wake, na ionekane ya kwamba kuna wivu ndani yake au chukizo lolote ndani yake, huyu mtoto atakaa wakati wowote ni kupitia katika kukombezwa na mambo mengine hayo. Wazazi au mzazi wa kambo anaweza lea mtoto kupitia kwa majuto, regrets. Analea mtoto huyu lakini analea kwa kujuta, anaona huyu mtoto huenda hatendi jinsi yeye anatarajia au anakusudia huyu mtoto atende. Analea huyu mtoto lakini huyu anaona yeye mwenyewe tayari ameona huyu mtoto hani respect, haniheshimu kwa sababu mimi sio mzazi wake, na analea tu kwa sababu hakuna njia ingine. So kupitia those regrets na majuto kama hayo inafanya watoto hawa wanaumia au hawaishi vizuri. Neno lingine tukapata ya kwamba kuna upendeleo, favoritism. Ni mama wa kambo au baba wa kambo anapolea hawa watoto wawe pamoja, wale wake wa damu na wengine ambao si wa damu, anapoweka pamoja inapatikana wake wa damu hawa walelewe njia ingine tofauti kuliko hawa ambao sio wa damu. Alafu point ingine wapendwa, ambayo nitasema ni kwa uchungu sana, lakini nitaitamka kwa sababu pia iko na inasikika hata ukienda kwa runinga, kwa matifi, kwa radio, unaona habari hizi zinakuwa. Dhuluma ya kimapenzi kwa watoto, especially wasichana. Tuseme watoto huenda, kwa mfano hata mama pengine ameolewa mahali na alikuja na mtoto wake msichana. Unapata mara nyingi hata baba tu mzuri anachukua mtoto huyu anaanza kumdhulumu kimapenzi. Na mtoto huyu anapokuja na mama yake, mtoto ako innocent ya kwamba anapofika akiona wengine wanaita huyu baba, yeye pia anaita baba. Mama amekuja naye na wameishi. Mtoto anapoona huyu ni mama, obviously huyu ni baba. Sasa mtoto anakuita baba alafu tena umkeuke. Angalia, si hao tu, kuna wengine ambao wanapitia katika mambo kama hayo wapendwa. Hayo yote ni challenges, changamoto ambazo hawa watoto wanaziona. Tulikuwa tumeona hayo, na ndio nimetaka tukuzie kidogo, ndio tukuje kuangalia hapa ambayo ni topic yetu ya leo ya kusema kama mama wa kambo, kama baba wa kambo, in this step family wote ambao wako hapo, ni kitu gani natakikana tukumbuke tunapolea hawa watoto? These step children, what should we remember about them? Kabla ya tuone ni nini, wacha tuingie katika Biblia tuone ya kwamba Mungu mwenyewe anasema nini kuhusu watoto. Ili unapoishi na mtoto, in any way umepatikana na mtoto ambaye hata si wako mikononi mwako, inatakikana uwe naye au umlee kwa njia gani? Tuone Yesu mwenyewe alichukuaje watoto au anachukuaje watoto. Katika Marko 10 fungu la 13 nitaenda mpaka 16 polepole tuone. Basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse. Wanafunzi wake wakawakemea. 14 Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, waacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. 15 Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabariki. Unaona tu watoto wanapoletwa, wanafunzi wanawakemea, Yesu akachukizwa. Kuchukizwa hiyo, kama anaona watoto wanakemewa na achukizwe. Yesu huyo amechukua watoto hawa kama nini? Na kama sasa mimi naishi na mtoto na niko na mdhulumu, Yesu anaona namna gani? Ikiwa walikemewa akachukizwa, mimi nikiishi naye na mtoto na mdhulumu, what is the Lord looking at that? How is the Lord looking at that? Na anaona nini katika mimi?
Ukirudi nyuma kidogo, the same same Mariko ni mlango wa 9 fungu ni la 36, 37. Mariko 9 fungu ni la 36. Neno la Mungu likasema hivi: akatwaa kitoto akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, alipokea mimi, na mtu akinipokea mimi humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Ati Yesu tena akaenda katika umati mahali watu wako, akachukua kitoto. Neno la Mungu limesema kitoto kidogo, kitoto akaleta katikati ya umati na akakumbatia na akawaonyesha, akawaambia, mtu anapopokea mtoto kama huyu amepokea mimi, na akinipokea mimi hajapokea mimi, lakini amepokea yule aliyenituma, yaani baba yake. Kuonyesha tunapokataa au tusipopokea hao watoto kwa upendo, there is a question in God's eyes about us. Wapendwa, si rahisi hivyo. Na Mithali 22:6 husema, mlee mtoto ambaye kwa njia ambayo inayompasa, ili atakapokuwa mzee asisahau. Neno hili pia Mungu anaposema hivyo, mlee mtoto, haja specify, hajasema ni mtoto wako wa damu peke yake. Hii inamaanisha any child ambaye ako at your reach, mtoto ambaye amepatikana mikononi mwako na inakupasa wewe umlee, mlee kwa njia ambayo itampasa, ambayo inamtukuza Mungu. Wapendwa, hayo ni maneno ambayo yanatoka kwa Mungu mwenyewe kuhusu watoto, ili tunapolea hawa watoto tusingatie, tukisikia sauti ya Mungu inasema nini kuhusu watoto. Na ndiyo sababu nataka tuangalie, what should we remember? Ni kitu gani tunatakana tukumbuke kuhusu watoto wa kambo tunapowalea? What should we remember about these step children tunapowalea? Watu wengi wamepata ugumu katika kulea hawa watoto. Mara nyingi kweli tunaona ya kwamba huyu mtoto hata ukimlea kwa njia gani haridhiki. Wengi wamechuta, wengi wameona kweli hii haiwezekani, lakini wako yatupasa tulee. Kuna wale wamefiwa ni yatima, wenye tuko bado Mungu ametupa uhai, yatupasa tuwalee. Kuna wale ambao hata wengine tuna adopt children. Hata kuna wengine tuseme kama watoto tunachukua, wengine wanakuja kutusaidia kazi nyumbani, sio wetu, lakini amekuja kuishi nasi kutusaidia kazi. Hao wote ni step children. Hata babu, hata nyanya, hata any relative, umechukua mtoto wa jamaa yako mwingine unaishi naye, hao wote ni step children. Wacha tuone ni kitu gani yatupasa tukumbuke tunapowalea. Neno la kwanza ni hili, tukumbuke ya kwamba these children did not choose their parents. Hawakuchagua watoto wao, wazazi wao. Na hakuna mtoto anayechagua mzazi. Huwa anapatikana katika hiyo familia, akizaliwa, akilelewa, akianza kuona, hata mtoto anapoita jina la kwanza, neno lake la kwanza linakuanga baba. Yeye anakuwa ndiye aanze kutambua huyu ni baba, huyu ni mama. Hakujua ni nani. So hawana uwezo wowote, they have no ability hata to change the status of these parents. Ndio naona they are quite innocent. Inapotokea hata hao wazazi watengane, mtoto hana uwezo wa kuambia baba na mama you must stay. No. Alafu anapatikana aidha anabaki na baba au anaenda na mama au alizaliwa mahali pengine, analetwa kwa familia ingine. Hivyo ndio ilikuwa, wapendwa. Na unaona, even when a stepchild knows that their parents will never come back, hata kama anajua wazazi wake hawatarudi, lakini yeye kila mara anasika acknowledgement ya wazazi hao. Because kila mtoto anakuwa na sense, yani anapoona wazazi wake anakuwa na hiyo sense of Belonging, that sense of worth. Ana feel ya kwamba ako secure. So anytime anaona baba hayuko au mama hayuko or any of them is not there, at least anaona amefeel kitu, anaona kuna upendo fulani amefeel, amekosa, kuna protection fulani amekosa, kuna kitu muhimu amekosa maishani. So kama wewe ni step father, step mother, umepatikana katika njia hiyo, kitu cha kwanza, remember compassion, kindness. Katika yote, huyu mtoto hata umuone katika mudi gani au katika hali gani au katika tabia gani, hata kama unarekebisha hiyo tabia, rekebisha kwa upendo, in that kindness form. Rekebisha, muweke kwa hiyo njia ambayo unaona hakika ana feel ya kwamba you are concerned. Number 2, kwa hawa watoto, kumbuka unapokuwa naye, kumbuka kwa huyu mtoto someone has to be the enemy. Lazima kuna mtu ambaye ni adui kwake, because anapokaa akifeel ya kwamba amekosa mzazi, kuna kitu ndani yake ambaye anafikiria chenye kinafanya iwe hivyo. Huenda aone ni wewe step parent ambao umemlea. Huenda hiyo mafikara ya enemy iendee mama yake ambaye alimuacha au baba yake ambaye alimuacha. But to him, anapoona hayuko mahali panastahili, hayuko pamoja na wazazi wake, there must be an enemy. Huenda afeel kifo ndicho enemy yake ilichukua wazazi wake. Hayo yote yako, but kumbuka kwa huyu mtoto there should be an enemy. So unapomlea kama a step parent, remember you have many hearts. Be diplomatic. Be responsible. And above all, love unconditionally. Hata in the face of rejection. Hata kama unaona huyu mtoto anakuonaje wewe, hata kama unaona ya kwamba hajakuchukua kama mama yake au mzazi yake, love unconditionally. Meaning the love you are giving, tuseme kuna watoto wengine wako hapo na huyu pia yuko hapo, include and let that love fill them all. Let that, yani as notice ya kwamba maybe anapoangalia kuna some segregation. Usifie uone ya kwamba pengine nikimuhusisha hapa ataona ninamupa pengine kama ni kazi mingi au ni. No, the way you treat these others, let it be the same way he is in that group. Chukua in that manner. Hata wewe na mimi, kama ingekuwa that unconditional love to us, Yesu hangekufa kwa ajili ya dhambi zetu. Wapendwa, and there is, I've said there is this bad name ya a bad guy, an enemy. Jaribu ili neno la kuwa enemy ili lisikuje kwako wewe, kwa sababu nimesema sio wewe peke yake, lakini anaona kuna enemy. Inaweza kuwa kwa mtu mwingine tofauti ambaye sio wewe. Try, because unapo remain committed in being supportive to this child, kumupa yale ambayo yanatakikana, that protection, that love, those requirements. Anapotaka kitu ako free kuja kukuambia. Kama kuna kitu kimemfinya ako free kuja kukuambia, because amejua napomfikia he has or she has a way out to help me. Hiyo itasaidia kutoa hilo jina la enemy. Sasa kumbuka passion. That is number 2. Passion is that love ambayo inatoka ndani, upendo wa ndani. Umuelewe mtoto huyu, umpende katika hali zote na ujali maslahi yake. Listen to this child. Mupe nafasi to express ni nini anahitaji. In other words, let this child be free, akijua ya kwamba nikienda kuuliza mama huyu hii au baba hii atanifanyia hivi. And let this child know there's protection that is being given from these parents ambao ako nao. Wapendwa, neno la tatu ni kwamba kumbuka, these children Au huyu mtoto wa kambo always feel lost. Kila mara huwa anajiona amepotea because hayuko mahali ambapo anatakikana. Yaani anaona kweli hakuna baba na hakuna mama, or hakuna baba kuna mama. There's one thing lacking. So always ana feel akiwa lost. And when they feel they have been rejected, anapo feel huenda sometimes mama alienda na alimuacha, huenda amechukua mama yake mzazi huyo kuwa ndio enemy wake kwa sababu alienda akamuacha. The child feels amekuwa rejected, na hiyo inampatia low self-esteem. Na hiyo low self-esteem inaleta ndani anger issues. Utampata all the time moods zake sio mzuri. Hata unajaribu kupenda, unajaribu kufanya nini, lakini unaona ni kama hana furaha, hana nini. Don't give up. Endelea kuona mbinu gani zote zitakufanya ulete huyu mtoto at least accept, akubali na aone mahali nipo there is a parent. What I'm trying to say, act as a parent, act as a guide, act as a teacher. Hayo yote ni majukumu which you should take as a step parent to make sure this child is feeling that acceptance in that family. Anapoona ya kwamba amekubalika, anapoona ya kwamba kuna somebody caring for me, anapoona ya kwamba kuna somebody listening to me, anapoona ya kwamba kuna mtu hapa na kuna wengine wenzangu hapa ambao tuko free now, tunachangamana. Mambo mengine haya yanatoka ndani ya akili yake na mtoto atafeel kuona ya kwamba hakika yuko mahali. Wapendwa, this child wants love. Kitu ambacho anataka ni upendo. Nikipeana mfano haraka ya mama mmoja, and it's a real story, ambaye mtoto huyu mama yake akakufa akamwacha akiwa 3 years. Na mtoto akabaki na baba peke yake na msaidizi ambaye alikuwa msichana wa kazi in that house. Baba alikuwa anajaribu, yes, but unfortunately, vile I can say, baba ni mtu alikuwa anaenda anakunywa pombe yake, akitoka kazini apitie apike chupa zake huko, kwa sababu nyumbani si ati alikuwa hawachi chakula, anawacha kila kitu. There is a maid there who will take care of this child. Sasa yeye anapitia akunywe, akunywe, akirudi jioni analala tena kesho hivyo, lakini he was providing. But tunaona sasa the girl, the maid, the house girl could not take care of this child kwa njia ambayo inatakikana. Mtoto yes anakuwa, lakini akaenda out of control. Kufikia miaka 10 hivi gani, mtoto ameanza kuwa na tabia ambao the surrounding wanaanza kugundua huyu mtoto ni mbaya. Shuleni mahali anaenda inagundulika ni mtoto mbaya, ni wa kuiba vitu vya watu, wa kuchapana na wengine, ni mtoto unruly, ni mtoto namna gani. Sasa walijaribu hata the neighbors wakaanza sasa, watu wengine wanapoona hivyo wanaanza kuona tu sasa wa withdraw watoto wao wasichangamane na huyu mtoto, wanaona ni mbaya. So ilipoendelea without that help, ikawa mtoto huyu Fira anakuwa anafika miaka 10 na that adolescent stage, anaanza sasa kuingia kufanya mambo makubwa makubwa ya kuiba na kusumbua watu. Ilifanya sasa the community ku step in, because baba yeye hata ajui, because anakujanga asubuhi, anatoka jioni, akirudi amelewa analala, asubuhi anatoka, akirudi anastaka, anajui chenye anaongea, mambo kama hayo. So walipoingia ndani wakaenda mpaka kwa utawala. It was now up to the police kuona wanasaidiaje huyu mtoto. Walipofikia kusema wakuje wachukue huyu mtoto wapeleke approved school, that day wanapokuja siku hiyo baba akaingia kwa boma na anakuja na mama. Mama ambaye anakuja naye, kumbe baba ameamua kupata mama akuja aishi naye, at least ameishi peke yake, amechoka. Mama anapokuja katika hiyo boma, hakika na ikawa akapata mtoto ambaye anafanana kama huyu na tabia kama hizi, unruly and all that.
Mama akaona ni kitu gani anaweza fanya. What mama told this boy, alimwambia ya kwamba whatever you do, whatever you say, I will not care, provided it will not stop me from loving you. Mtoto aliangalia huyu mama because alikuwa ameishi miaka hii yote 17, hajasikia neno love likimkujia. Mtoto aliona huyu ni mtu tofauti. From there the boy started changing. Kwa sababu ilikuwa akienda akiingia katika hayo makosa, akikuja anaona machozi katika macho ya huyu mama. Analilia huyu mtoto. The boy, that one made him to change. Hiyo nini ya maneno ya mama na the way mama alikuwa anaappear towards this boy ilifanya huyu kijana akachange. Na vile ninaongea hivi, mahali kijana yuko ni pastor wa kanisa mahali. Sasa unaona maneno mengine yanaweza leta mtu karibu. Ni vizuri as a parent, as a step parent, once umepatikana ya kwamba una mtoto kama huyu, act like an adult. Avoid negative comments. Hata kama unaona ako namna gani, try to bring this child. Hata unapomsaidia, msaidie kwa kumcounsel, kumsaidia kwa njia yenye atafanya nini, awe positive about it. Take up the responsibility as a parent. Put the child first before any disagreement muko nayo. Kwa mfano, baba na mama kwa nyumba, tuna mtoto ambaye pengine ni wa baba au ni mtoto ambaye ni wa mama, sio wa sisi wote wawili. Tusianze kukorofishana, tusianze disagreements, hata kama ni because of this child. Mtoto aone tu ya kwamba wanakombana, hawanitaki, I'm the cause of their disagreement. No, tuache the disagreements siko, yes, tuweke huyu mtoto kwanza, alafu ingine, because mtoto huyu hakuhusika katika mambo haya ndiyo apatikane mahali amepatikana. Wapendwa, ninapomalizia nasema hapa, remember understanding. That is the third point. The first one ilikuwa remember compassion. Ya pili ilikuwa remember passion. Ya tatu ni remember understanding. Understand huyu mtoto, elewa huyu mtoto. Sijasema all step parents do what has been said here. Not all step parents discriminate children. Not all step parents wanapakua au wanafanya nini watoto. No, kuna wale ambao ni wazuri kabisa. Na watoto wenyewe huenda nao hawatii kabisa vile inatakikana, nao hawafurahishi wazazi hawa. But watoto nao sauti yao itakuja, Mungu atawanenea, watasikia nao vile wanatakana kuishi na hao wazazi wao wa kambo. Lakini mahali penye tunapatikana na ugumu, mahali penye tunaona kulea hao watoto ni ugumu, wapendwa, tuone lile ambalo linatakikana, neno ambalo tumepata leo. Tuwalee hawa watoto tukiwapatia the unconditional love, licha ya any rejection yenye wanatuonyesha, but let them, give them compassion, passion and understanding. Nikimaliza, Methali 15:1 inasema vizuri ya kwamba jawabu la upole hugeuza hasira, bali neno liumizalo huchochea ghadhabu. So in whatever you see ambayo inafanyika, omba Mungu akupatie utulivu na uweze kumuelekeza huyu mtoto kwa upole. Play your part, baba. Play your part, mama. Tenda yale Mungu anakuongoza uyatende. Wachia huyo mtoto nafasi yake, lakini isipitie kwako ili huyu mtoto ionekane aliharibika because kulea kwako ndio kulicause all that. Mungu aweze kuwabariki kwa kila jambo lolote. Tukitaka kufaulu, tumuweke Mungu mbele, kwa sababu peke yetu hatuwezi, kwa nguvu zetu hatuwezi, kwa ukali wetu, kwa njia yoyote tutatumia hatuwezi. Unapomlea, unapofanya hayo maneno matatu tumesema, weka Mungu mbele aweze kukuongoza na kuwezeshe, na ushindi utapata. Mungu aweze kuwabariki. Na tuombe. Baba, asante, tunakushukuru. Hakika wewe ni mwema kwetu.
Asante kwa yale mafundisho unatupatia siku kwa siku, Mungu wetu, ni kwa ajili ya pendo lako. Neno hili ambalo umetupatia Baba asubuhi ya leo, tunaomba ya kwamba Mungu wetu lipate nafasi ndani ya mioyo yetu, lituongoze hakika, ili tunapoishi sisi na watoto wetu, Mungu wetu, tuishi kwa njia ambayo itakupasa. Tuweze Baba kutangaza wema wako hata na kwa wengine. Yesu akirudi, wote tuweze kwenda nyumbani. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatendeke. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wapenzi, namba yangu ya simu, kwa sababu nina imani kuna wengine mara nyingi wao wanapiga tu simu, kuna wengine mambo yao wanataka waseme, hata wengine wao wanakuja mpaka mahali tuko na tunaweza kuelekezana tukitumia neno la Mungu. Namba yangu ya simu ni 0722 920 695. Mama Kataka. 0722 920 695. Mama Kataka. Mungu aweze kuwabariki.